Chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam kama ilivyo ada kilianzishwa mwaka 2016. Na leo tumekuja kwenu ndugu waandishi wa habari kwa ajili ya tangazo maalum au kwa ajili ya taarifa kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya wanachama wetu kuhusiana na taharuki ambayo imetokea. Na kwa maana hiyo tunaomba kutoa taarifa kwa waandishi wa habari, kwa Watanzania na kwa wanachama wetu kwamba kuna taasisi ambayo inaitwa Shirikisho la Vyama vya Bodaboda na Bajaji mkoa wa Dar es Salaam kama wanavyojiita, ambalo limeibuka na kutangaza au kutoa taarifa ya kongamano ambalo wameliandaa, na katika taarifa yao walioitoa imekuwa ni taarifa ambayo inatuhusisha kama chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam kwamba sisi ni washirika wao, lakini tunashirikiana na wao katika jambo hilo ambalo wanaliita kongamano la madereva wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam, jambo ambalo si kweli na ni jambo ambalo limeleta sintofahamu kubwa kwa wanachama na hata kuleta usumbufu. Ndugu waandishi wa habari, sisi kama chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki wa mkoa wa Dar es Salaam hatuna taarifa yoyote wala hatutambui kiofisi au officially kuhusu jambo hilo, na hao watu wanaojiita shirikisho wanalolifanya limesababisha hasara kubwa na taharuki kubwa kwa wanachama wetu. Hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa wananchi na kwa vyombo vya habari, lakini pia na kwa wanachama wetu kwamba hicho wanachokitangaza au walichokitambulisha kwenye vyombo vya habari sisi hatuhusiki.